Sullivan Provost Boys Secondary School iliyoko Kibaha mkoa wa Pwani ni shule ya bweni ya wavulana. Inatangaza nafasi za kupokea wahamiaji kidato cha kwanza mpaka cha 4 kwa mwaka 2024. Mratibu wa matawi ya Yanga mkoa wa Morogoro, Hao Kipolelo, anawatangazia wapenzi, mashabiki na wanachama wa Yanga kuwa umoja wa matawi ya Yanga mkoa wa Morogoro umeandaa safari ya kwenda Afrika Kusini kutoa hamasa kuisapoti Yanga katika mchezo wa marudiano dhidi ya Mamelodi Sundowns utakaopigwa katika mji wa Pretoria nchini Afrika Kusini tarehe 5 mwezi wa 4 2024. Safari ya kwenda Afrika Kusini itaanzia Msamvu Morogoro tarehe 1 mwezi wa 4 2024 saa 12 asubuhi. Kurudi ni tarehe 6 mwezi wa 4 2024. Nauli ya kwenda na kurudi ni shilingi 640,000 tu. Wapenzi, wanachama na mashabiki wa Yanga wa mikoa ya jirani Dodoma, Singida, Pwani, Iringa, Mbeya na Songwe mnakaribishwa kujumuika pamoja na wanayanga wa Morogoro kwenda kuishangilia Yanga nchini Afrika Kusini. Twende kibabe Afrika Kusini, Mamelodi hatoki. Mwanayanga atakayehitaji kwenda Afrika Kusini apige simu kwa mratibu wa matawi ya Yanga mkoa wa Morogoro, ndugu Hao Kipolelo, kwa simu namba 0784707067 au 0715128888. Young Africans, daima mbele, nyuma mwiko. Leo ni Machi 24, 2024, zimebaki siku 6 kuelekea kwenye mchezo wa CAF Champions League ambao unawakutanisha Dar es Salaam Young Africans dhidi ya Mamelodi kutokea pale nchini South Africa. Kuna mambo mengi sana ambayo yanaendelea hivi sasa, na kikubwa ambacho tunakizungumzia hivi sasa ni maandalizi kiujumla, lakini pia tukiona mchezaji Khalid Aucho akirejea sasa kwenye kikosi. Posti ya mwisho ya Ali Kamwe ambaye ameposti, alikuwa akimposti Khalid Aucho, lakini akitamba akiwaambia wananchi kwamba wafurahi kwa sababu yule ambaye walikuwa wakimwombea dua siku zote amerejea sasa kwenye kikosi, ikimaanisha Khalid Aucho. Lakini pia viongozi wa Dar es Salaam Young Africans tayari wameshaanza kufanya maandalizi katika mechi ya marudiano ambayo inachezeka pale nchini South Africa au Afrika Kusini, nyumbani kwa Mamelodi. Young Africans wakiwa wamepania na wanaonekana wana ari kubwa na motisha kubwa ya kumfunga Mamelodi Sundowns. Clinton Epimac, maandalizi yanaendelea na tunaona Khalid Aucho anarejea kwenye kikosi.
Kabisa.
Ana umuhimu gani Khalid Aucho kuelekea kwenye mchezo, ikiwa tuliona mashabiki wa Dar es Salaam Young Africans, moja kati ya wachezaji ambao walikuwa wakiuliziwa sana taarifa zake ni Khalid Aucho bwana. Huyu ni kiungo mkabaji, wenyewe anamuita tanki.
Kabisa. Babu Ali, mashabiki wengi wa Young Africans walikuwa na hofu kubwa kuhusiana na kukosekana kwa Khalid Aucho katika mchezo dhidi ya Mamelodi Sundowns. Tumeona hali ilikuwa si shwari hapa mjini, lakini baada ya afisa habari wa Young Africans Ali Shabani Kamwe hii leo kuweza kuposti na kumposti Aucho kusema kwamba yuko fiti kuelekea katika mchezo dhidi ya Mamelodi Sundowns.
Ndio.
Hii ni habari njema kwa upande wa mashabiki wa Young Africans kwa sababu mara nyingi Khalid Aucho ndio anampa jeuri kocha Miguel Gamondi kwa namna gani ambavyo timu icheze. Yeye ndo moyo wa timu, yeye ndo muhimili wa timu, namna ambavyo anakuwa na ufunguo au anakuwa na pin ya kuweza kuswitch timu icheze namna gani au kwa mfumo upi. Kama Young Africans inahitaji kuweza kuattack kwa haraka zaidi kutumia counter attack, basi kitu cha kwanza Khalid Aucho atakuwa anapiga mipira mirefu zaidi, yani pass ndefu, long pass kwenda kwa wingers na kwenda kwenye attacking midfielder.
Ndio.
Au kama Young Africans inataka kucheza total football, pasi nyingi nyingi, basi Khalid Aucho anakuwa anapossession mpira na kuweza kupiga square pass na penetration pass kwenda kwa wingers pamoja na attacking zone. Kwa hiyo ukitazama Young Africans mara nyingi Khalid Aucho ndiye mchezaji ambaye anaamua Yanga icheze kwa mtindo upi na kwa wakati gani na kitu gani ambacho wanakitafuta. Na mara nyingi kabisa duniani mchezaji wa kwanza ambao Babu Ali kwenye kikosi first 11 anakuwa na muhimili mkubwa sana wa timu ni namba 6, kwa sababu yeye ndio anaunganisha safu ya ulinzi na safu ya ushambuliaji. Yeye anatumika kama daraja, na mara nyingi namba 6 wanakuwa na sifa mbili. Cha kwanza ni wepesi zaidi kwenye kuzuia, yani kukaba, lakini cha pili ni wepesi pia kwenye kuanzisha mashambulizi. Kwa hiyo ukimtazama Aucho zote ana sifa za eneo la namba 6 kwa sababu ni mzuri zaidi kwenye kuanzisha mashambulizi aidha pasi fupi ama pasi ndefu, kwa sababu ya ubora wake wa kuweza kupiga pasi. Ni Master pass, namna ambavyo pasi zinafika mara nyingi kwa wachezaji wenzake, namna ambavyo anazipiga, unaweza kuchukulia kama ni jambo rahisi sana, lakini kumbe ni ufundi ambao anao Khalid Aucho na kipaji ambacho amebarikiwa kwenye kupiga pasi, hususani akitumia mguu wake ambao wenye nguvu kweli kweli, mguu wake wa kushoto. Lakini kitu kingine anacho Khalid Aucho ni katika eneo la ulinzi, namna ambavyo anajaribu kuweza kufanya interception pale endapo timu haina mpira, basi ni mwepesi zaidi kwenda kukaba ili kuweza kupola mali. Kwa Young Africans kuna hali fulani, morali fulani ambayo imejengeka baada ya Khalid Aucho kuweza kuwa fiti, hususani kuelekea katika mchezo dhidi ya Mamelodi Sundowns.
Kiufupi Khalid Aucho kama ni barabara, hii ni roundabout, yani kwamba pale ambapo kwenye center gari ziende huku nyingine ziende huku. Kwa hiyo yeye anapokamata mpira ndio na uamuzi sasa mpira mchezo uwe vipi, lakini pia wapi mipira iende, sio?
Kabisa kabisa Babu Ali. Watu wanajiuliza labda kwa nini Aucho aliweza kuitwa daktari. Anaitwa jina la utani daktari kwa sababu kwa kazi chafu ambayo anaifanya akiwa kwenye kiwanja cha mashindano. Anaitwa daktari kwa sababu mara nyingi zaidi ndiye mchezaji ambaye anafanya operation kubwa zaidi kuhakikisha kwamba timu inanyang'anya mipira na kuweza kuzuia mipango mikakati ya timu pinzani kwenda kushambulia, na ndio maana anaitwa daktari. Wengine wamempa jina la utani wanamuita Tank. Ina maana gani? Ina maana kwamba yeye muda mwingi zaidi ana consistency, yani ana mwendelezo wa performance yake, haijalishi ni muda gani, yani ana pumzi kubwa zaidi, yani fitness yuko imara zaidi, kwa sababu performance ambayo anaanza dakika ya kwanza ndio ambayo atakwenda kumaliza nayo dakika 90. Ni mchezaji ambaye ana energy kubwa, yuko fit zaidi hususani kwenye physical mazoezi ambayo anafanya. Na hii inapelekea kwamba Khalid Aucho kuna vitu ambavyo yuko navyo ambavyo wanazidi viungo wengine wakabaji. Cha kwanza kabisa ni mchezaji ambaye ana taaluma ya kucheza technical foul, yani foul ambazo mwamuzi hawezi kuzingamua kwa haraka kama ni hatari zaidi, lakini namna ambavyo anaenda kuzicheza anatumia akili nyingi zaidi kuweza kucheza zile faulo ili kuweza kupunguza makali ya mpinzani ambaye kabisa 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 Babu Ali, kwa namna ambavyo anacheza kwa mtu ambaye sio mwamuzi au ana taaluma ya mwamuzi anaweza akashangaa kwa nini Aucho anapewa kadi, lakini namna ambavyo ameenda kucheza ile faulo ametumia akili nyingi zaidi kuliko kutumia nguvu.
Anacheza kitaalamu.
Kwa hiyo ni mchezaji ambaye ana kariba hiyo, yani ana sifa hiyo. Lakini jambo lingine ni namna ambavyo anapiga pass, ni master pass. Pasi zake nyingi zaidi zinakuwa na macho na mara nyingi pasi nyingi zaidi zinakuwa zinafika kwa muhusika ambaye amemkusudia kuweza kupiga hiyo pass. Kwa hiyo Young Africans watakwenda kufaidika vingi zaidi kuelekea katika mchezo wa Mamelodi Sundowns. Cha kwanza, yeye ndio ataamua namna gani ambavyo timu icheze kulingana na wapinzani husika. Tunafahamu Mamelodi ni wazuri zaidi kuweza kupossess, kuweza kuweka mpira chini na kuweza kupiga pasi fupi fupi mpaka kwenye lango lao. Kwa hiyo Young Africans watalazimika kuweza kupata mabao ya haraka kutumia counter attack. Kwa hiyo kurejea kwa Khalid Aucho itakuwa ni muhimu zaidi kwa sababu ni mzuri zaidi kwenye kupiga long pass na hatimaye Young Africans kuweza kuzitumia kuweza kutengeneza mabao. Lakini cha pili kwenye kama ambavyo nimezungumza kwenye technical foul, kwa hiyo Khalid Aucho atakuwa ni mzuri zaidi kwenye kuzicheza zile kuweza kuwapunguza makali Mamelodi Sundowns wasije kwa spidi kubwa zaidi kwenda kwenye lango la Young Africans.
Hivi yes, hivi inaweza ikawa ni kweli ni sahihi kwamba Khalid Aucho ni moja kati ya wachezaji ukimtoa golikipa ambaye michezo mingi amecheza ndani ya dakika 90 kuliko mchezaji yoyote.
Kabisa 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 Babu Ali, kwa sababu ukitazama watu ambao mara nyingi Miguel Gamondi anafanya naye rotation, bado ubora wao hawezi kumfikia Khalid Aucho. Khalid Aucho tayari ameshajitengenezea nafasi yake ndani ya Young Africans, na ndio maana anacheza michezo mingi zaidi na anacheza dakika nyingi zaidi, kwa sababu ukitazama watu ambao wana compete naye namba, utamjumuisha hapo Abubakar Sure Boy, Babu Kaju, lakini pia utamjumuisha hapo Jonas Gerald Mkude, lakini utamjumuisha Gift Mauya.
Mauya.
Sasa ukitazama hawa wachezaji watatu ni mara chache sana ambapo wanaweza kupata namba Aucho asicheze, akae benchi, anzie benchi. Ukiona mechi hiyo basi ujue mechi ni ya daraja la chini, wapinzani ambao wanakwenda kucheza nao. Lakini tumemshuhudia mara nyingi zaidi Aucho akiwa fit Aucho akiwa hana suspension yoyote, aidha kadi nyekundu ama kadi tatu za njano, basi ni mchezaji chaguo la kwanza la mwalimu Miguel Gamondi kuelekea katika mchezo husika. Kwa hiyo so far kurejea kwake katika mchezo dhidi ya Mamelodi Sundowns utaongeza testa nyingine kwa upande wa Young Africans na utaongeza ugumu mkubwa sana kwa upande wa Mamelodi kuweza kuvuka safu ya Young Africans hatimaye kuweza kupata mabao. Na imani kurejea kwa Khalid Aucho kuna kwenda kumpa jeuri Miguel Gamondi cha kwanza kuweza kupangua kikosi chake, lakini cha pili kuona namna gani ambavyo atajaribu kuweza kuweka mbinu, kwa sababu Aucho ni professional player, ni mchezaji ambaye anacheza timu ya taifa ya Uganda na alishakuwa kapteni wa Uganda kwa muda mrefu zaidi. Kwa hiyo naona ni mchezaji wa daraja la juu zaidi. Kwa hiyo alikuwa anahitajika zaidi kwenye michezo mikubwa kama hili kuweza kuitetea nembo ya Young Africans na kuonesha thamani ambayo wamempatia Young Africans.
Sawa sawa, Khalid Aucho anarejea, ndio hivyo katika kiwanja sasa kwenda kuvaana na Mamelodi Sundowns. Ishara zote zinaonekana, afisa habari akiwa na posti. Lakini kikubwa ni maandalizi ya mchezo ambao unaofuata baada ya Benjamin William Mkapa. Tumeona kwenye mitandao ya kijamii baadhi ya watu, wadau wakubwa, wachambuzi wa soka kutoka hapa nyumbani wakiposti bwana, baadhi ya viongozi wa Dar es Salaam Young Africans wakiwahi kule kwa Madiba kwenda kuandaa mazingira.
Kabisa.
Mwanasheria yasemekana Simon Patrick wa Dar es Salaam Young Africans, lakini pia na Kibwana Matokeo ambao wao ni viongozi ndani ya Dar es Salaam Young Africans wameenda South Africa kwa ajili ya kwenda kuandaa maandalizi.
Kabisa. Kabisa.
Young Africans akapate ushindi baada ya kupata ushindi ambao wanautarajia hapa kwenye dimba la Benjamin Mkapa. Sasa huko kwa Madiba pia wanaitaka hii mechi. Hii inaleta tafsiri gani kwa mechi hii ya Dar es Salaam Young Africans dhidi ya Mamelodi Sundowns, klabu ambayo soka lake inavutia, bingwa michuano mipya ya African Football League?
Yes, Babu Ali, cha kwanza kabisa inatengeneza tafsiri kwamba Yanga hivi sasa tayari imeshakuwa kubwa barani Afrika, yani tayari kwenye team giant unaweza kumweka, kwa sababu tazama namna ambavyo wana uongozi bora zaidi, namna ambavyo wanazipigia mahesabu hizi mechi. Watu wengi zaidi pale draw ilipopangwa, watu wengi zaidi walikuwa wanahofia kwa Young Africans namna gani ambavyo watakwenda kuzi approach hizi mechi, lakini mimi niliweza kuwaambia kwamba Young Africans wana uongozi bora zaidi, wana uongozi imara zaidi na uongozi ambao wenye maono ya kesho yake, kuona namna gani ambavyo Yanga wataifikisha kwenye nyadhifa kubwa zaidi. Unaweza ukajiuliza kwa nini mchezo wa Dar es Salaam haujaisha, lakini tayari washakwisha kuanza maandalizi kwenye mchezo wa marejeano ambao utakwenda kuchezwa Aprili 5. Hii inaonyesha Young Africans tayari washakuwa wakubwa, wanajua namna gani ya kuweza kuzicheza hizi mechi za mtoano. Wanajua kabisa mahesabu ni nyumbani na ugenini. Kwa hiyo wanatengeneza mazingira ya Benjamin Mkapa kuhakikisha kwamba wanapata matokeo, lakini pia wanatengeneza mazingira ya uwanja wa Afrika Kusini kuona namna gani ambavyo watakwenda kupata matokeo wakiwa away. Kwa hiyo jambo la kuweza kuwatuma viongozi ni jambo ambalo linaonyesha Young Africans hivi sasa tayari ni giant team Africa, kwa sababu ina mipango endelevu tofauti na kipindi cha nyuma. Viongozi waliopita walikuwa hawana maono yao, yani walikuwa wanaanza moja mpaka liishe ndio waanze jambo lingine, lakini Young Africans umeona wameweza kupangiana majukumu. Bwana, nyinyi mtahusika na maandalizi ya mchezo hapa Dar es Salaam, lakini hawa mnatakiwa mwende mkafanye maandalizi kule nchini Afrika Kusini, kama ambavyo wao Mamelodi Sundowns walikuja Dar es Salaam kuweza kuona namna gani wanatuma mashushushu kwa ajili ya kuisoma Young Africans. Kwa hiyo nao wanakwenda kuwasoma Mamelodi Sundowns namna gani ambavyo wakiwa nyumbani, vitu gani ambavyo wavizingatie kuweza kutengeneza mazingira. Kuna taarifa nyingi zaidi, tumeona Mamelodi wamekataa basi la Young Africans. Kwa hiyo nao Young Africans tayari washakwisha kutengeneza mazingira ya kuandaa namna gani ambavyo watakwenda kuishi watakavyo karibia kuweza kucheza mchezo wa marejeano wakiwa ugenini.
Ndio.
Kwa hiyo hii napongeza Young Africans kwa hili, kwa sababu mechi wanazicheza kikubwa kama ambavyo zinahitajika kuweza kuchezwa. Na ifahamike kwamba hii ni michezo ya mtoano. Kwa hiyo mwenye mabao mengi zaidi kwenye aggregate ndiye atakayekwenda kupita. Kwa hiyo kitu ambacho anakifanya ni kitu kizuri zaidi. Tusubiri kuona je, karata yao ambao wanaichanga itakwenda kulipa kwa kiasi gani, lakini so far ni jambo zuri ambalo uongozi umelifanya kuweza kutengeneza mazingira mapema zaidi ya kuhakikisha kwamba wanakwenda kupata matokeo chanya zaidi.
Huu mchezo tutegemee kwenye makaratasi unaweza ukawa 50-50 kwa sababu tukiona Draw wakati inachezeshwa kwa upande wa mashabiki wengi kutoka hapa Tanzania wakaona kama Yanga jambo lao lishakwisha, yani kwamba mmekutana na timu ambayo ndio tishio barani Afrika kwa sasa. Lakini kadri inavyoenda inaonekana pia kama Mamelodi na wao wanaanza kuweka maandalizi makubwa kwamba timu tunayocheza nayo si timu ya kawaida kama watu wanavyodhani. Labda kwenye makaratasi mechi unaweza kuweka 50-50, tukiona maandalizi yakiwa ni makubwa, pressure hapa na pale, au rekodi vile ambavyo zilivyokuwa sio nyingi kwa upande wao, hawajakutana mara kwa mara, inaweza ikawa ni mechi ya kuhofiana kwa pande zote mbili.
Babu Ali, namna ambavyo ukitazama Afrika tuna nchi nyingi zaidi. Tumeona kulikuwa takribani timu 50 na kitu ambazo ziliingia kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika kabisa kabisa.
Walikuja wakina Asasiboti hapa.
Lakini tazama mpaka timu zinasalia 8 Babu Ali. Takribani timu 40 na kitu zimekwisha kutolewa kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika. Kwa mpaka timu inafika kwenye hatua ya nane bora Babu Ali, basi ujue ina ubora kiasi kikubwa zaidi, na ndio maana wameweza kufika kwenye hii nafasi, si kwa bahati mbaya. Kwa Young Africans wamefika hapa si kwa bahati mbaya, bali ni kwa quality ambayo wako nayo kwa hivi sasa, na ndio maana hii quality yao ambayo wako nayo inazidi kutengeneza pressure kwa Mamelodi Sundowns kuona namna gani ambavyo nao watakuwa na game approach kuelekea katika mchezo huu, kwa sababu wanaifahamu Young Africans kwenye misimu hii miwili imekuwa ni ya moto kweli kweli, namna ambavyo inacheza, na haijalishi kwamba inacheza nyumbani ama inacheza ugenini. Performance yao ni bora zaidi Young Africans, na kabla ambapo hawajakutana Young Africans na Mamelodi, watu walikuwa wanasema Young Africans ndio Mamelodi ya Tanzania kwa namna ambavyo inacheza. Kwa hiyo kuelekea katika mchezo huu kila mmoja atachukua tahadhari kwa mpinzani wake, hatachukulia game poa kwa sababu ya rekodi ambazo zipo na takwimu ambazo zipo kwenye miaka ya hivi karibuni. Kwa hiyo na imani kabisa kwamba yule ambaye atakwenda kuchanga karata zake vizuri zaidi ndiye atakayekwenda kuweza kupata matokeo mazuri, ama Young Africans au ama Mamelodi Sundowns. Lakini mimi naamini kwamba hii mechi au hizi mechi haiishi mpaka iishe. Aidha matokeo gani ambayo atakwenda kupatikana katika uwanja wa Benjamin Mkapa, lakini pia matokeo ambayo atakwenda kutokea Afrika Kusini lazima pia tuyasubirie kuona namna gani ambavyo atakwenda kuwa. Young Africans anaweza kushinda bao 1-0, lakini akaenda kule akapoteza mabao mengi zaidi. Ama Young Africans anaweza kupoteza katika uwanja wa Benjamin Mkapa bao 1-0, lakini akaenda kule akapata mabao mengi zaidi na akaweza kupita kwenda kwenye hatua ya nusu finali. Kwa yote kwa yote yanawezekana. Huu ni mpira, football is dynamic, mpira unabadilika muda wowote. Kwa hiyo tusubiri kuona Babu Ali kwanza dakika 90 za kwanza zitakwenda kutengeneza taswira gani, na dakika 90 za pili zitakwenda kuamua nani sasa atakayekwenda kwenye hatua ya nusu finali ya ligi ya mabingwa barani Afrika.
Hii inaitwa Ishi Mpaka Ishe, ligi ya mabingwa. Ndio maana tunasema mpira huo utaisha katika dakika 180. Wote hapa ni mabingwa kutoka katika nchi zao, tukimaanisha upande wa Young Africans Tanzania, upande wa Mamelodi kule Afrika ya Kusini, na rekodi zinaonekana zikishabiana katika ligi kuu Tanzania bara.
Kabisa.
Yanga na alama 52 katika michezo 20, sio?
Kabisa. Yeah.
Amecheza michezo 20. Mamelodi amecheza michezo 18, ana alama 46. Kwenye ufungaji wa mabao hawajapishana sana. Safu ya Yanga japokuwa imekuwa kinara mabao wa Yanga, yeye ana mabao mengi kuliko kinara wa mabao wa ligi ya South Africa ambaye yeye ni kutokea pale pale Mamelodi Sundowns. Sisi tumediscuss mambo mengi sana, lakini maoni yako tuachie hapo chini na usisahau kusubscribe ili uwe number 1 kupata habari zetu kutoka hapa J&R Mtita TV.
Kabisa.
Na udhamini mkubwa sana tunapewa na J&R Mtita Unisex Saloon, saluni ambayo inapatikana Dar es Salaam. Yani zinapatikana Dar es Salaam, zina matawi mbalimbali, tukianzia Buguruni Rozana pale mkabala na kota za polisi, Mtoni kwa Azizi Ali mkabala na zahanati ya Mtoni, Temeke Sudani kona kwenda Tandika, Mikwambe Mali Asili Kigamboni, mkono wa kushoto ukishuka tu kama unaelekea Tuangoma, mkono wa kulia ukishuka kama unaelekea Tuangoma utaona jengo letu kubwa. Mbali na hapo pia Big Shangwe pale ndani ya Shell Camel Oil na Kibada shule Kigamboni. Tunanyoa nywele kwa shilingi 2000 tu za Kitanzania, wala usiogope vioo, tumedhamiria kukupendezesha kwa mwaka huu 2024. Mbali na hapo pia tunafanya huduma nyingine kama scrub, facial, manicure, black, kuweka wave, pedicure, zote na nyingine nyingi sana ambazo zinapatikana katika saluni zetu. Saluni za kike Tunaosha nywele na kuseti kwa shilingi 2000 za Kitanzania, tuna blow dry kwa shilingi 3000 na simple makeup ni shilingi 5000 za Kitanzania. Tunasuka nywele mitindo yote, mbali na hapo wanafanya bonding kwa wadada. Sasa fanya hivi, tembelea ukurasa wa Instagram kwa jina moja la @jnrmtita, @officialjrmtita_unisex, lakini pia unaweza kujionea vitu mbalimbali kupitia ukurasa wetu huo wa Instagram na Facebook. Pia tunapatikana kama JR Mtita Unisex Saloon. Karibu upendeze, fahari yetu kuona mteja wetu akipendeza.
Ladies and gentlemen, leo niko hapa kuweza kuwatambulisha ofisi yetu mpya. Ni chimbo letu jipya la J&R Mtita Unisex Saloon. Kama unatoka Tuangoma, kama unatoka Mbagala unaelekea Kigamboni, au unatoka Mkuranga Kongowe kuelekea Kigamboni, fika maeneo ya Big Shangwe, ndipo ambapo ofisi yetu mpya ilipo. Ikiwa umetoka Kigamboni ama feri kuelekea Kibada, kuelekea Kongowe, kuelekea Mbagala, shuka kwenye kituo cha Big Shangwe. Ukifika hapa ndipo utakapoona ofisi yetu kubwa ya J&R Mtita Unisex Saluni ndani ya Shell ya Camel Oil. Ndipo ambapo utakwenda kupata madini ambayo yanakwenda kukutengenezea engo za wewe mteja wetu kuweza kupendeza. Bei ni nafuu sana kama ambavyo nafahamu, ni nguvu ya buku mbili tu, lakini wale wenzangu na mimi kuosha ni bure, yani free watch. Haya ni mandhari ya ndani, na hapa unavyonitazama ni sehemu ya furniture za kisasa za wateja wetu kuweza kusubiria huduma endapo foreni inatokea. Hii ni meza special kwako wewe mteja wetu kwa ajili ya kuweza kupata huduma bora zaidi. Lakini pia tuna seti kwamba kila table ya mteja wetu ana TV ya kuweza kutazama kipindi chochote kile ambacho anahitaji. Kwa wale wenzangu na mimi wapenda michezo, unaweza kutazama michezo ya hapa nyumbani Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Mbali na hilo, tuna vifaa vya kisasa zaidi, na hii ni mashine. Mashine hii ni ya kimataifa, ni wireless mashine, ndizo tunazozitumia hapa kuweza kupatia wewe huduma bora zaidi. Hizi mashine hata umeme ukikatika, wala sisi sio shida zetu. Mbali na hilo, tuna wataalamu ambao wamebobea zaidi kuweza kutoa huduma bora zaidi ya kuweza kuzingatia engo. Hapa tunasema bei za kizawa, karibu pendeze.